Wengine sio mabalozi wa makaroti, wajiangalie, wanakuja kucheza na sisi the beauty magic.
Namba 10 yetu. Jamani, huyu namba 10 yetu, namba 10 yetu mnamng'ang'ania.
Wajiangalie.
Lazima tuzungumze naye.
Namba 10 yetu mnang'ang'ania.
Sasa ndio mchezaji pekee live.
Ndio tunamtegemea uwanjani ujue. Tunamwacha hapa zamani kule.
Namba 10 tunayo na tunatamba nayo.
Angalia mfuniko huo.
Sawa bwana Ndaro, wewe ndio umekuwa man of the match.
Umeona mfuniko? Ah.
Umetoka ndugu yangu, nataka kuzungumza na wewe mzee wangu.
Ya kabisa. Mimi kwanza mnaona mimi baada ya kutoka sababu iliyoingia baada ya mimi kutoka imeingia ikafunga nini? Kwa hiyo mimi mpaka natoka ujue basi mtu aliyeingia ni hatari zaidi yangu. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu wachezaji wangu, tulichokifanya ni kitu kikubwa, tumepata ushindi na hii ni mwanzo niseme. Nafikiri next game ni tutacheza na yule mtoto wa Singeli yule C Pattern. Yes. Sasa nasemaga afande nilegezee kamba. Sasa hivi ataomba mkatie kamba kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu ili kombe tunalitaka. Tunalitaka, tuna game nne, tuna mpango wa kushinda game zote. Nimeona kwenye kundi letu at least mwenye changamoto ni yule sio anaitwa Faeni, si Faeni. Hiyo ndio mwenye changamoto kidogo, ila naye tutamfanya kama tulivyowafanya wenzao. Mimi niwapongeze tu wachezaji of course.
Lakini swali, nimeona watu wanapita na kuuliza hujafunga.
Sijafunga kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye science ya mpira, kwa watu ambao wanajua mpira, sio kila mtu lazima afunge. Kuna mtu yeye kwa sababu ya kupunguza idadi ya watu kwenye box, ushanielewa? Mimi nilikuwa napata watu wengi ambao wanakuja kunikaba mimi. Kipindi wananikaba, wanaacha nafasi kwa watu wengine wanafanyaje? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa science ya mpira niliyoitumia pale ina umuhimu kuliko mimi ning'ang'ania kuja kufunga mpira. Sio, unaelewa? Kisayansi wanasema mchezaji hatari ni mchezaji ambaye hana nini? Ndio maana muda mwingi mimi kwa sina mpira.
Hana mpira.
Ushanielewa? Sina mpira kwa sababu gani? Natengeneza mazingira ambayo yatawafanya wachezaji wote wanakaa macho kwangu, wanataka wapate kunikaba lakini wanashindwa kwa sababu mimi wanaponikaba wanafungua nafasi kwa watu wengine. Kwa hiyo niseme tu game inayokuja nitakuja na formula nyingine. Mimi na formula kama 7 hivi na game tulizo nazo ni 4. Kwa hiyo kuna formula 3 zitabaki ndani. Kwa hiyo yeah.
Sasa sauti, lakini hizi clip zinabaki.
Clip zibaki zisibaki. Sasa kwani zikibaki tatizo gani nikiwa na kombe afu na clip?
Una uhakika wa hilo?
Ya uhakika ninao.
Bado ni Lamine Yamal au tunakuhitaji?
Ah, sasa hivi ni Osimhen.
Ya nini jamani?
Sasa hivi ndio
Sasa sijavaa mask leo, unajua inabidi kila game nije na formula nyingine. Game inayokuja nitakuja kama Osimhen.
Na bleach bleach yule.
Ah, sijali, vitu viko sawa. Mimi nawapongeza tu jamani, tukale daku sasa.
Sawa, tuzungumze kidogo bwana Ndaro. Hapa katikati kuna majambo mengi yametokea kwa namna moja au nyingine, inabidi tupate nafasi ya kuzungumza. Slide kwanza, slide imekuja nje pale.
Gari iko nje pale.
Ah, kwa sababu uliambiwa utoboe nayo miezi mitatu.
Sababu miezi mitatu kwa nini?
Si nyie bana mnaongeza sifuri, mnapewa za mikopo, mnapewa mfanye brand tu.
Jamani, unikope mimi jamani. Nini ndio ni wewe unamkopa comedian una akili kweli? Yaani unamkopa comedian una akili. Comedian akikuja kwako akupe cash. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kukopa, vitu vyote nilivyochukua ni cash. Gari zote nilizonunua zipo pale. Uzuri nimekuja na S-Line, game inakuja na kaja na Alphard, inakuja nitakuja na Crown, ni mimi nitakavyojisikia. Leo nimeamua nije na S-Line. Ipo pale nje. Yeah.
Sawa. Before tufike hapa na tulikuwa tuko pale kwa Vunja Bei. Tumeenda kuzindua jezi na nini. Tukazungumza na bwana Whozu, tukalitaja jina lako. Akasema ah, sasa huyo ameshindwa kumlea mwanangu ataweza kucheza mpira na mimi.
Nani kumlea mtoto wake? Yaani Whozu. Yaani kuna muda yule mtoto yule Lola kwa kweli ilikuwa ni kasheshe. Unajua kuna muda mwingine mtoto labda anasema baba, yani uncle, unajua mtoto sometimes anajiita anavyonisikia. Kuna muda ananiita uncle, kuna muda ananiita Ndaro, kuna muda ananiita wewe. Unaona? Kuna muda ninunulie baga, unakanunulia baga. Kana kule mnaule uta Whozu anakuwa kwenye gari. Jamani, mimi mali zangu na shuti kwa shida vile. Whozu akale mali zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona Whozu anatumia mahusiano yale kuja kunitafuna mimi.
Anatumia mahusiano.
Kuja kunitafuna mimi kwa sababu mali zangu mimi natoa vitu, Whozu aenda nakula kweli. Yule mtoto uzuri, yule mtoto anaongeaga ukweli. Unakanunulia kitu unamwambia nimekula na baba. Jamani, Whozu umekula baga langu.
Kwa hiyo unavyohudumia na Whozu na
Yeye anasema shida kumhudumia yule mtoto kweli. Kweli una akili timamu, unaenda kulalamika kwamba eti mwanaume mwenzangu ameshinda kumlea mtoto wangu kweli. Sio kwamba wewe unatakiwa umlee mtoto wako. Jamani, hana baba. Whozu ajiue uone kama simlei.
lakini amesema kwenye engo kwamba kama ulishindwa hilo manake uwanjani pia hutoweza.
Sasa umeona si nimeweza? Whozu bana, hebu achana na story za Whozu. Whozu wewe kama una akili timamu kweli, unaweza kama ukalalamika kwamba mtu akulelee mtoto wako. Eh? Wewe utoke hapa unasema jamani haiwezekani. Wanaume wote wameshinda kulelea mtoto wangu jamani. Mwisho utaanza kulalamika na mke wangu mara mumlei. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anafurahisha.
Sasa tuzungumze na Memco kidogo. Inafanya vizuri, kuna maigizo mnaingiza kila siku. Tumemwona Dudubaya, Kobis. Tumtarajie nani tena?
Nafikiri mgeni sasa hivi na kabla kuja hapa tumetoka airport kumchukua. Niseme tu atokei Dar es Salaam.
Wewe.
Tumshushe airport pale na nafikiri kati ya kesho jioni au kesho kutwa asubuhi tutapost ni nani Ambaye amekuja. Nafikiri tumemlipia tiketi ya ndege, amekuja, tumemlipa kila kitu fresh, tumemalizana. Kilichobaki ni kushoot tu.
Anatokea nchi gani?
Elewa tu of course ni ndani ya Tanzania, ni comedian mkubwa tu mnamjua, aishi Dar es Salaam na ni mkubwa na watu wanampenda sana, watu wamemuomba sana atokee mle ndani. Kwa hiyo niseme tu si, hajashukia Terminal 3, kashukia Terminal 2. Kwa hiyo ni ndege za ndani ya nchi.
Mnafanyaje fanyaje?
Eh?
Mnafanyaje fanyaje?
Kufanyeje?
Kuinvest vyote ni hii comedy tu.
Ya, vitu vinalipa of course. Ukifanya kazi nzuri, nakwambia wewe ukifanya kazi nzuri inalipa. Yaani wewe mwenyewe huwezi jua na kulipaje. Lakini ukifanya kazi nzuri, hata wewe mwenyewe ukifanya kazi nzuri itakulipa tu mwisho wa siku, kwa sababu hata watu wanaona, watu wanapenda, kuna watu wanapenda kuinvest vitu vyao. Ukiangalia mimi kuna matangazo kibao mle ndani, yale ni watu wana invest. Alafu matangazo mengi ni ya watu wa nje.
Okay.
Utakuta mtu anakuja bana, naomba niweke tangazo langu, mwambia bana kuweka tangazo labda dola 2000. Mtu anakubali kwa sababu anaona numbers, anaona viewers na post one day viewers milioni 1, mtu atashindwa kutoa dola 2000 kwenye tangazo lake mle ndani. Kwa hiyo unakuta episode moja ikitoka tu inaingiza hela nyingi sana.
Sawa. Kwa katikati Kiredio alipata ubalozi, akaposti mkataba. Watu wa betting wakamjia juu, na watu kibao wakamjia juu kwamba mbona hela unaingiza ni ya kawaida, wengine wakaona mbona kama wanatutengeneza, yamezungumzwa mengi. Wewe una lipi la kusema kwenye hilo?
Kwa upande wake inabidi afurahie kwa sababu ni kitu kizuri kama content creator anafanya, anapata endorsement ile. Ila mimi kwa upande wangu nisingemshauri sana kupost ile kwa sababu kuna watu waliwaza wampe hela nyingi kuliko ile. Kwa hiyo wakiona ah, kumbe alipwaga hii, basi na sisi tutakuwa tunampa hii. Ushanaelewa? Mimi of course hata mimi na endorsement zangu sijai kupost nalipwa shilingi ngapi sehemu. Kwa sababu kulingana na charge kulingana na kazi utakayonipa. Kuna kampuni inaweza kaniangalia ikakuangalia ikaona sasa yule dogo watu muombe hata kwa milioni 20 tuone kama atakubali. Alafu una post unashangilia milioni 10. Anaona hii kumbe tulimwaza mbali. Ushanaelewa? Kwa hiyo next time simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu ni kitu kizuri of course. Sio kawaida mtu kufanya kazi ya mwezi mmoja unalipa, kwa mwezi mmoja unalipa milioni 17. Yaani ni kwamba hapo ni kazi kweli kweli milioni 17. Alafu unakuta yeye ameambia tu bana utapost labda video tatu kwa milioni 17. Kwa hiyo milioni 17 ni kitu cha kawaida. Hiyo milioni 17 mtu anatakiwa alipo hata amefuata video mbili tu. Ni kitu cha kawaida kulingana na kazi ambayo atakaifanya. Kwa hiyo next time mimi simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu kuna watu wanamwaza kwa ukubwa tofauti na pale. Yeah.
Ndaro live stream vipi tutakuta huko?
Kwenye live stream nafikiri tunawaza hivyo vitu na tunatamani kufanya hivyo vitu, lakini kwa sababu tunatamani kwanza tufikie audience kubwa ambayo itakuwa tayari, lazima tuwaandae watu, huwezi kwenda ghafla tu bana tunaanza live stream. Kuna watu wengi hawaelewi vitu. Sasa hivi kijiji kikubwa kipo kwenye kustream TikTok. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kufanya kukitoa TikTok tukileta labda YouTube ndio tuanze streaming watu, na of course ili tuweze kufanya kitu lazima tushamisha toa mawazo sana kuhusu masuala yetu ya serikali. Serikali ipunguze vizingiti kibao ambavyo vinaweza kufanya mtu awe streaming. Wewe nikikwambia sasa hivi ustream kutoka hapa mpaka Posta unakamatiwa pale Morocco wewe. Aliyekwambia ushuti hapa nani? Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu tunashindwa kufanya kwa sababu ya hatujapewa vibali hivyo. Hata hapa uwanjani tu. Of course kwa sababu ni mashindano hapa. Ukija nje na mashindano kamera yako hii unazuiliwa pale, haturuhusiwi kuingia na kamera kushuti hapa. Nini? Nonsense. Kwa hiyo lazima tupunguze vizingiti ambavyo vinawazuia watu kufanya live streaming kwenye vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, kuna namna content creators mnapata hasara kwa sababu Kiredio ashawahi kusema kwamba aliwahi kupoteza kama milioni 7. Ndaro ashawahi kupoteza kiasi gani cha pesa?
Ishapoteza hela nyingi, ishapoteza hela nyingi. Kupoteza kitu cha kawaida sana. Kupoteza kitu cha kawaida. Sasa kusema kupoteza kwenye nini? Lakini kupoteza kitu cha kawaida. Inatokea unapoteza. Japo sio kwa pamoja, unaweza kama unapoteza milioni 3, kama milioni 4, ni vitu kama mimi kuna benki moja nitaka hadi kuishtaki of course, ila baadaye nikawa nimepotezea, nitai hold kidogo. Yani si ni walijichanganya vitu gani, nikawa nikaa tu hela zinatoka zinatoka, na nilipoteza kama milioni 10 hivi. Nikaenda pale nikaandikishwa mpaka barua nini, nikafuatilia vitu vyote, lakini mpaka leo sija refund. Kwa hiyo kupoteza vipi?
Bwana Ndaro, sisi tukuache ukapumzika.